Haya ni majengo ya shule ya sekondari Lyowa inayopatikana ndani ya halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara. Shule hii imekamilika na kuanza kutumika mwezi Januari mwaka huu 2024 mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kusikia kilio cha wananchi wa Lyowa ambao wamemuomba kuwanusuru watoto wao ambao walikuwa wanatembea umbali mrefu kwenda shule ya sekondari Dihimba, na wengi wao walikuwa wanalazimika kuamka usiku kuanza safari kuelekea shuleni. Lakini Mheshimiwa Rais mara baada ya kusikia kilio hicho akatoa zaidi ya milioni 490 kwa ajili ya wananchi hao na kujenga shule hiyo ya sekondari ambayo kwa sasa ni mkombozi wa wanafunzi ambao wanatoka maeneo hayo. Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mtwara ndugu Abeid Abeid Kafunda amepata nafasi ya kutembelea shuleni hapo kwa ajili ya kujionea hali ya masomo ilivyo. Faida Online TV tumefika pia na kukuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe, ku like na kucomment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nami.
Good afternoon. How are you? Hii shule ilikuwa ni kilio cha wananchi wa Lyowa ambao walilia kwa serikali ya awamu ya sita kutokana na umbali walikuwa wanatumia watoto kutoka manyumbani kufata shule ya sekondari. Serikali ya sita kupitia kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alikisikia kilio cha wananchi wa Lyowa, akakipokea na akakifanyia kazi, na mnamo tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 2023 Mheshimiwa Rais aliingiza shilingi milioni 497 na point kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari Lyowa. Ujenzi ulianza mapema mwezi wa 10 2023 na ukakamilika kabla ya mwezi wa kwanza. Na mwezi wa kwanza ulipofika watoto wakaingia shuleni wakaanza kusoma. Haya yote ni matunda ya serikali ya awamu ya sita, ni usikivu mkubwa na mapenzi ya dhati kwa Mheshimiwa Rais kwa wananchi wa Mtwara vijijini. Ujenzi huu wa shule hii ya sekondari Lyowa umerahisisha mambo mengi sana. Umewapunguzia wanafunzi mwendo mrefu wa kutembea, umewapunguzia wanafunzi kufanyiwa vitendo vya kiukatili njiani, umewasaidia wanafunzi kufika shuleni kwa wakati na kutoka shuleni na kufika nyumbani kwa wakati. Kwa maana hiyo, kwa niaba ya wananchi wa Lyowa na kwa niaba ya wanafunzi wa Lyowa, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa haya aliyotufanyia. Tunamwombea aendelee kuwa na moyo huu huu wa kuwafanyia Watanzania kila lilo mema. Tunamshukuru sana kwa kweli, na tunaahidi kuilinda miundombinu na shule hii ili iweze kutumika leo kwa vizazi hivi na vizazi vijavyo.
Kifupi tunamshukuru sana Rais kwa maana ametupatia hela kiasi cha milioni 497 na tumefanikiwa kutekeleza lengo la kujenga shule ambayo imesaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza umbali mrefu ambao watoto walikuwa wakisafiri kwenda Ndumbwe na Dihimba. Kwa sasa wale watoto wanatoka tu hapa maeneo haya haya ya Muungano wanakuja kwenye hii shule. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tunaishukuru sana serikali, na katika miradi kama hii kwa kweli serikali iendelee kutekeleza kwa sababu sisi tayari ni wanufaika, na naamini kwa jukumu ambalo tumepewa, kwa sababu ni shule ndo inaanza, tutafanya kila jitihada kuhakikisha malengo ya serikali yanaenda kutimia, hasa hasa kwa kuhakikisha kwamba watoto wanapata matokeo mazuri, wanafaulu na baadaye kuenda kulitumikia taifa. Na kulikuwa na drop out kwa sababu ukiangalia kwa mfano cha pili na cha tatu waliokuwa wamepangiwa kule na ambao wapo sasa walikuwa wameshuka kwa kiwango kikubwa. Kwa tulipokea wawili ambao walishaacha, lakini tunaendelea nao hapa. Yes.
Nilikuwa nasoma shule ya sekondari Dihimba. Sasa hivi nimehamia shule ya sekondari Lyowa baada ya kumaliza mtihani wa kidato cha pili. Sasa hivi nipo shule ya Lyowa. Namshukuru sana Mama Samia kuweza kutujengea majengo na kwa kuweza kutupatia shule katika kijiji cha Lyowa. Tulikuwa tunaenda muda mwingine tunafukuzwa na nyoka, simba, nani, wadudu wakali tukienda. Sasa hivi tunakaa hapa hapa Lyowa na shule ipo hapa hapa Lyowa, kwa tunaweza kurejea usiku tukasoma na tukawa vizuri.
Hapo mwanzo nilikuwa nasoma Dihimba sekondari. Nimesoma ndani ya miaka miwili. Lakini tulikuwa tunapitia changamoto mbalimbali. Tulikuwa tunakutana na vishawishi sana wakati tunapoenda Dihimba. Wengine wanatupa pesa, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia ametujengea shule ya sekondari hapa Lyowa, shule mzuri, imepakwa rangi, ina vioo malumalu.
Kwa hiyo sasa hivi hatukumbani tena na vishawishi na tunasoma vizuri.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, shule ya sekondari Lyowa ni moja ya shule kadhaa zilizojengwa za sekondari katika halmashauri ya wilaya ya Mtwara, shule ambazo zimekuwa mkombozi kwa wanafunzi ambao walilazimika kutembea umbali mrefu ili kufuata huduma hiyo ya masomo, lakini kwa sasa mambo ni murwa. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV. Asante na kwaheri.